Hivi sasa hivi unaziona zile comments za kwamba nikimwona Mama Caren kwa mbali kama namuona ule Joti alikuwa anaigiza kama Kiboga eh.
Kiboga kwa kweli. Yaani mimi Kiboga ninampenda. Nampenda na nimemwangalia, yaani sio nimemwangalia, ninamwangalia sana. Kwa hiyo mimi nadhani Kiboga ni anagezea wanawake. Joti anagezea wanawake na mimi ndo mwanamke. Kwa hiyo mimi ndo nafanya tabia ambazo yani Joti anagezea tabia zetu za wanawake. Kwa hiyo mimi ndo mwanamke mwenyewe. Kwa hiyo nikawa ni lazima wanawake tufanye hivi kwa sababu yeye Joti anatuigiza sisi na mimi ndo mwanamke mwenyewe.
Kwani inakuwa rahisi kuipatia?
Ya, inakuwa rahisi. Sio kama namuiga, japo namkubali na namfuatilia sana. Lakini Joti anagezea wanawake na mimi ndo mwanamke. Kwa hiyo yani mimi sielewi. Ile kikubwa mimi don't care.
Hivi hiyo namna ya kuongea hivyo, ukiwa kwenye maisha yako ya kawaida, ukiwa unaongea na mtu hivi kawaida au mtu akikuudhi, haikutokea yani kuongea katika staili hiyo? Sababu labda pengine mtu anaweza kuona kwa sababu unaifanya mara kwa mara, basi inaweza kaingia hadi kwenye damu.
Hapana, kwa kweli. Hapana. Yaani mimi nikiwa kawaida ni mtu mwingine kabisa. Yaani kabisa sio. Japo asilimia ya watu wangu wengi wanaenjoy kwa karibu na mimi kwa sababu nadhani comedy iko ndani yangu. Kwa hiyo mimi naweza nikaongea neno moja la pili ni lazima nichekeshe. Yeah, kwa hiyo yeah.
Na watu wasiojua bwana, una upole upole fulani hivi kwamba haupo.
Mimi ni mpole sana. Ni mpole sana. Yaani mimi hadi unikute nagombana. Yaani sijui nifanye nini. Yaani ni mvumilivu sana. Kwa hiyo mpaka unikute nagombana, yaani sijui iweje.
Wanasema mtu kwenye kuigiza, ukiona mtu anapatia sana kulia, ujue huyo kwenye kulia analia kweli. Sasa ikanifanya lile gubu ambalo tunakuona ukiwa na mimba ya Caren kwa shemeji yetu kipindi tuna yule binti yetu yule mimba. Ilikuwaje kwa Jasmine mimba yake?
Amna, sio kweli. Ile ni talent tu. Kwa hiyo kwenye maisha uhalisia ni tofauti kabisa. Ni tofauti, ni tofauti. Yaani ni tofauti sana. Sana.
Gubu alipo eh.
Gubu alipo.
Kidogo.
Sina gubu kabisa, sina gubu. Japo naweza ikaja kama ninakataa kwa mbali, ila sio ndo 100% kama Mama Caren, no. Yeah.
Ningependa kufahamu idea ya kutumia hii mama mzazi, yani mama Caren, idea hii ilitoka wapi? Kwa sababu mmeanza nayo muda mrefu afu ni kama vile mnaiendeleza siku hadi siku.
Idea ya Baby Madrama ilitokea tu kwa sababu kuna siku tulienda pale ofisini Zegai, tulikuwa na kikao. Baada ya kikao Juma akaniambia kwamba, mimi nikamwambia Juma, mbona kama tuna muda hapa wa kushoot, kwa nini tusishoot? Kwa kwenye kushoot ndio yeye ikaigiza kwamba nimeenda kumwambia Juma mimi ni mjamzito. Tulivyoishoot watu walivyoipokea tukaona ai, mbona kama ina kitu. Kwa hiyo tukaona bora tuiendeleze. Kwa hiyo ilitokea tu automatically. Hatukuwa tumeiplan. Yeah.
Na mpaka sasa hivi mmeigiza yani episode nyingi sana.
Yeah, episode nyingi. Yeah.
Katika hizo zote ni ipi ambayo unaikubali zaidi?
Naikubali zaidi ni ile ambayo niliigiza kama bibi.
Kama bibi ile. Sababu gani?
Kwa sababu yeye sikujua kama ningeweza kuiperform vile. Yaani sikuiwazia kwenye namna ile. Juma alikuwa ananiambia kwa sababu hata behind the scene kama mlivyoona, Juma ndio yeye alikuwa ananiambia, ananielekeza namna ya kuongea vile kama bibi. Nilikuwa naona ngumu sana yani. Ngumu, afu nikaona kama mbona naonekana kama akili zimefatuka sana hivi. Lakini yeah, mwisho wa siku nilivyofanya na watu walivyoipokea nikaona hey, kumbe naweza. Na pia ndio scene ambayo nahisi imenipa nguvu ya kuto kuogopa kufanya chochote. Yaani Juma akiniambia ni active vovote, siogopi, yani naona kwamba naweza na nitafanya. Kwa hiyo
Kwa maana hiyo Juma kwenye mambo ya uigizaji amekushape kwa namna moja.
Sana. Sana, yani nikiongea sana sijui inaeleweka, ni sana kwa sababu mwanzo nilikuwa nafanyaga zile TikTok, ila nilikuwa nafanya na gush, naona kama nikizidisha sana mbona kama nitakuwa naonekana kama chizi hivi eh. Pia wachumba anaweza kanikimbia. Lakini sasa yeye tangu nikutane naye, yeye ndo akaniambia fanya, yani hivi ndo unavyotakiwa, wewe una talent, yani hivi ndo unavyotakiwa. Kuna muda hadi yeye anaigiza sasa kama mwanamke, yani anaigiza kama mimi, yani kwamba hapa unatakiwa ukifika unaniambia Baba Caren sio nifanye nini, nifanye nini, nifanye nini. Kwa kifupi yeye amenishape sana. Yani amenisaidia sana kuwa hapa nilipo. Ameniongezea confidence pia.
Wewe na JolMaster mna chemistry nzuri sana. Yaani namna ambavyo mnaigiza mnaonekana kabisa nyie damu zenu zimeendana. Nataka nikurudishe nyuma kidogo, siku ya kwanza yani unakutana na JolMaster, mlikutana wapi na ilikuwaje?
Siku ya kwanza nakumbuka kwenye masuala ya comedy au kukutana tu, yani kwamba pap mara ya kwanza namuona Juma.
Kwa mara ya kwanza yani, kwa sababu naamini kwa jinsi ambavyo mlivyozoeana, nakumbuka hata mara ya kwanza nahisi mtakuwa labda mlivyokutana tu damu zikaiva, au haikuwa hivyo?
Mara ya kwanza haikuwa hivyo. Mara ya kwanza afu wewe kijana Bakari nakwambia kila siku wewe. Mara ya kwanza bwana Juma alinivimbia, si unaelewa. Sasa kwenye kunivimbia lakini alinielewesha kwa nini. Kumbe na yeye alikuwa anaona kwamba yani unajua kwenye maisha bwana unaweza kukutana na mtu, unaweza kuwa unamkubali lakini una huyu nikimsalimia atanichukia. Yani sijui yani hivyo. Kuna namna mwenyewe aliiwaza kwenye namna yake. Kwa hiyo siku ya kwanza nakumbuka ilikuwa Zoom. Yeye alikuja pale akaongea na Baby Drama, mimi nimekaa pembeni nikamsalimia mambo, ananiambia hakunisikia. Kwa hiyo hakunisikia salamu yangu. Nikamind, nikaona huyu vipi huyu babu, yani ananichukuliaje, umeona? Kwa hiyo nikamkaushia na mimi. Mara ya pili nikaja nikakutana naye Leaders Club pale. Hiyo ndo mara ya pili akaniita, akanisalimia. Sasa mimi mwenyewe si nilimkunjia, mimi nikamvimbia jifanya niko busy na madansa. Oya haya huku jamani jamani jamani. Mazati. Yeah, kwa akaniita akaniambia mimi nakukubali sana wewe. Nikamwambia eh, nakukubali sana. Nikamwambia kila siku ulinivimbia kwa sababu mimi siwezi kukaa na vitu moyoni.
Ukamchana kabisa.
Yaani kuweka takataka kwenye moyo sio vitu vyangu. Nikamwambia siku alinivimbia, akamwambia hamna, mimi sikukusikia. Afu hata mimi pia nikaona kama uko busy hivi na mambo yako. Nikaona nikikusalimia kama yaani nikajishtukia, nikamwambia hamna, ungenisalimia. Kwa hiyo hiyo ndo mara ya pili. Ila kwenye kazi baada ya hapo alinipigia simu Baby Drama, akanambia Dasha Moyo, kuna yule Juma JolMaster amenipigia, amesema anataka kufanya kazi na wewe. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo akampa namba, Juma akanipigia. Alivyonipigia akaniambia mimi na show yangu Mlimani City kubwa sana. Kwa hiyo kuna part nataka acheze mwanamke kama mwanaume. Yaani mwanamke avae uhalisia wa mwanaume. Katika madansi, yani katika watu ambao nimewaona wanaweza kufanya, nimeona wewe ni unaweza kuperform vizuri hiyo. Nikamwambia kwa nini umeniwaza mimi? Akamwambia mimi naona TikTok unavyofanya vile, unaweza bana. Nikamwambia fresh. Kwa hivyo tukaja tukakutana tukafanya rehearsal na mawazo yake na maono yake ndo yalikuwa sawa na vile ambavyo yeye aliwaza, kwa sababu niliperform yani hey, ikitoka mtaona.
Kama vile ukasema hapa hapa hii ndo nafasi.
Yeah, japo nilikuwa naogopa sana lakini nilivyoingia stage pale wakati na perform na watu the way ambavyo walikuwa wananipokea, wananifurahia vile, kwa sababu tulikuwa kama tunaweka battle upande wa wanawake na wanaume hapo noma. Kwa hiyo nikajikuta nimefanya vizuri na yeye akanisifia sana, akanipa moyo, akaniambia unaweza. Yaani mbona unaweza kufanya hivi? Ndio pia alivyoanzisha The Guy akaniwaza. Kwa hiyo ndio hivyo, tangu hapo sasa ndio mambo yakaenda. Nikajikuta sasa comedy naipenda zaidi kuliko hata dance.
Acha bana. Sasa hivi
Sana. Naipenda sana, naipenda sana. Japo watu wengi na pia katika ndoto zangu mimi before sikuwaga kwenye ndoto zangu sikuwahi kuwaza kwenye dance. Yaani mimi nilikuwa naamini mimi nitakuwa mwigizaji mkubwa. Yaani nilikuwa naamini mimi nitakuwa mwigizaji mkubwa Tanzania. Yaani mimi sio Tanzania, Afrika nzima nataka niwe mwigizaji mkubwa, na nimezurura sana kwenye vikundi vingi enzi za udogo. Mimi tangu na miaka 13 sio 12 nazurura sana kwenye vikundi vya kuigiza. Sana. Lakini mwisho wa siku Mungu ndo anajua anampangia nini mja wake. Kwa hiyo nikajikuta nimeingia kwenye dance. Lakini sasa naona nakuja kwenye ndoto zangu. Yeah.
Na hapo hapo kwenye dance, kwa jinsi ulivyonielezea nimepata swali. Ujue umekuwa kwenye industry ya dancing kwa muda mrefu sana sana sana. Lakini kwenye uigizaji ni kama vile umeingia muda mfupi alafu kitu kap kimeitika. Na kwa kuthibitisha kama ulikuwa kwenye dancing muda mrefu, hata kwenye ngoma ya kipindi kile Msami ulikuwepo.
Karibia zote.
Kipindi hicho Mondi ndo anaanza anza on stage pale unacheza dada mtu.
Yeah, sema Mondi sio kuanza jamani. Mbona ilikuwa kidogo kashaenda enda. Yeah.
Kwa hiyo ni sahihi kwamba kwenye dancing kama vile ulikuwa unajichelewesha?
Hapana. Siamini kwenye hilo kwa sababu pia dance imenisaidia kwenye namna kubwa sana. Yeah, dance imenisaidia kwenye namna kubwa. Yaani naiheshimu. Naiheshimu. Japo sasa hivi kwenye swala la watu wanasema wa wapi wa Tanga kipya nkinyemi. Kwa hiyo kwenye hii industry ya comedy mimi ni mpya na watu the way ambavyo wananipokea wananifanya nizidi kuongeza nguvu na juhudi ya kufanya huku zaidi, lakini sio kwamba hiyo isababishe nisiheshimu dance. Yeah.
Na vimeo bado tunaua vya dance kama kawaida.
Kama kawaida, yani watch kitu. Kama kawaida, naua kama kawaida zachi kitu. Alafu sio kimeo kazi bana. Mimi naheshimu wewe dance.
Kwa Kumbe kimeo, kumradhi.
Kimeo, ukisema kimeo ni kama unaidharau. Yaani Kimeo pap, sio kimeo, ile ni kazi.
Kama kitu kimetokea tu pap.
Kwa hivyo.
Kuna comments nyingi sana za watu maarufu walikuwa wamezitoa sana kwako, na hiyo ilikuja mara baada ya JolMaster aliuliza kwamba alipost picha yako ilikuwa kwenye Zeguy ile, akauliza neno moja kwa Shamuru kwa sababu ndo nini nini. Kuna watu wengi walicomment pale, kina Luludiva Kasando, best comedian wangu MC Garabi pale. Ni mtu gani ambaye alikupa maua yako kiasi kwamba ukasema hadi huyu kanisifia, basi ngoja nikazebuti?
Oh, wasanii wote wakubwa ambao walisifia pale walinifanya, inawezekana wao walichukua kwenye namna ya kawaida, ila kwangu mimi ilinipa moyo sana. Ilinipa moyo sana na ilinifanya niamini, kwa sababu unajua kwenye namna ya kuhustle, mimi na muda mrefu sana kwenye sanaa. Muda mrefu sana sana, nishazunguka huko ma THT wapi muda mrefu. Lakini kuna muda nilikuwa naona kama yani mbona kama nafanya vitu kwenye nguvu kubwa, lakini nafanya kwenye kubwa lakini ninachokipata ni kidogo, au si au nachana kabisa na hivi vitu yani hivyo unajua. Lakini sasa tangu niingie kwenye comedy, the way watu wanavyonipokea inanifanya nione kwamba niamini kwenye imani yangu kwamba Mungu ndo anajua wakati sahihi wa mja wake. Tunaweza tukazunguka tukafanya vitu vingi, lakini Mungu yeye ndo anajua nini amepanga. Yeah.
Kipindi gani ambacho ulitaka kukata tamaa kabisa kuachana na mambo ya sanaa?
Kuna kipindi nilipitaga THT hiyo. Nilikuwa THT lakini pia nilikuwa mdogo mdogo sana. Nilikuwa THT hiyo, nilikuwa kuna vitu vilitokea tokeaga ni private hivyo siwezi kuvitaja. Kwa hiyo vikanifanya niache kabisa dance, nikaondoka kabisa, nikaenda kukaa kwetu huko, nikawa sitaki kusikia hata masuala ya dance. Wakati mwingine pia kuna kipindi nilikuwaga Mama Africa, nilikuwa nafanya kazi Mama Africa. Nikawa nimepitia changamoto zikawa zinanifanya nione kama kwa nini sitafute issue nyingine ya kufanya nikaachana na dance. Lakini nilikuwa naisema kwenye akili nasema, ila moyo wangu ulikuwa unagoma kwa sababu ni kitu ambacho ulikuwa unapenda. Nilikuwa napenda kufanya hicho kitu. Yeah.
Dance mia mia kipindi kile. Kumbe ulikuwepo.
Nilikuwepo hiyo. Ilikuwa chambamba, alafu ni wa moto balaa, nilikuwa na sheki. Yaani acha niseme sana.
Na kumbe watu wasijue ni kama una dance yani nani zote.
Yaani aina yoyote ya dance. Dance ambayo siwezi kucheza ni ballet kama mnaijua. Ni ile dance ambayo unasimamia vidole.
Wazungu wazungu sana.
Yeah, ni ile pekee ndo ambayo ilinishinda, lakini dance yoyote ambayo unaijua wewe niletee mimi hapa. Sijui hip hop, sijui contemporary, sijui traditional, yani dance yoyote. Niko vizuri.
Pata na mdomo ufanye. Hivi binti yetu Jasmine waga anaangalia kazi zako?
Yeah. Shabiki yangu nambari moja.
Mtoto wako.
Yeah, shabiki yangu nambari moja. Yani anakubali, yani sijui nisemeje, lakini ni mtu ambaye yani kwa mfano kama vile Zeguy ikitoka, yani yeye ndio mama Zeguy haijatoka, mama Zeguy imetoka. Yani na enjoy sana kuona binti yangu anafurahia anachokifanya, na proud sana sana. Uko shule huko, mbona mkoma.
Mtoto nani? Yaani ashakuwa star tayari.
No, sio kwenye namna ya star, lakini ni mtu ambaye ana proud sana mama yake anachofanya. Yeah, ana proud sana binti yangu.
Unapata kwa mfano Joti, sio Joti, alikuwa ni Dolivani, alisema kwamba akiigiza kama mwanamke pale anaga ujasiri wa kujiangalia, alikuwa NTV. Kwa upande wako una ujasiri wa kujiweka pale ukiwa kama Mama Caren ile gubu, afu kae na Jasmine hapa mwangalie wote. Ujasiri huo unao?
Naona aibu.
Unaona gaibu.
Naona aibu. Japo kuna ambazo anaweza kutazama, kwa mfano kama zile za YouTube za Zeguy zinazohusu masuala ya shule, mara nyingi ndo naangaliaga sana. Ila zile za Instagram, siana Instagram. Na ni mimi sipendagi mwanangu kabisa adili na mambo ya simu. Sipendi kabisa. Hata YouTube ni kuna vitu ambavyo naona anaweza kuangalia. Yaani kuna vitu ambavyo nimemwekea kwa sababu akaunti yangu ambayo iko kwenye TV ndo ninayo hapa. Kwa hiyo siku ambazo binti yangu yuko nyumbani, nikiwa sipo nyumbani, naweza kuchukua simu yangu nikaangalia naangalia nini sasa hivi. Ya, kwa hiyo kuna mipaka, hawezi kuvuka mipaka yake ambayo nimemwekea. Kwa hiyo vizi nyingi za Instagram za Google sababu haziko YouTube, hazionagi.
Na utamani siku mkae wote mziangalie.
Ataziona ila bado kwanza.
Ulishawahi kutamani naye labda siku moja aingie kwenye sanaa?
Sitaki. Japo yeye katika ndoto zake na hiyo nayo nimeona kama ameiongeza hivi. Yaani mimi mama napenda kuwa kama wewe, napenda kuigiza. Soma, stick kwenye ndoto yako. Huku achana nako, huku kuna mambo mengi. Ili mpaka ukaze huku lazima uwe na moyo na juhudi. Ukiacha juhudi lazima ujue kwenye mambo ya sanaa kuna vitu vingi sana. Yaani kuna changamoto nyingi sana. Ili uweze kupambana nazo lazima uwe na imani sana ya Mungu kuona kwamba haijalishi nini kitatokea, ila mimi nitafika kwenye lengo langu. Yeah.
Kwa hata wewe kuna changamoto nyingi sana umepitia.
Nyingi sana, nyingi sana, lakini tena kipindi hicho nilikuwa mdogo, yani ni nyingi, lakini alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ukiwa tena kama mtoto wa kike.
Nadhani kuna kitu ambacho ameweka ndani yangu. Hata mimi mwenyewe kuna muda nikikaa nikiangalia kwenye baadhi ya changamoto nilivukaje vukaje naona mijembe.
Watu msichojua bwana, Mama Caren sanaa anaipenda.
Sana.
Anaipenda. Alitoroka shule huko. Sijui alitorokaje shule lakini hivi ilikuwaje ndugu yangu? Bwana.
Mimi nilitoroka shule, mimi baba yangu hadi nilikuwa nani, mimi nilikuwa nagombana na baba yangu. Yaani soma mimi yani mimi nataka sanaa. Nakimbia kwenye vikundi vya kuigiza, baba yangu huko anakuja. Akishasikia sijui Shamila kwa kundi gani ameenda kwenda kuigiza huko, baba yangu anakuja. Anaenda pale anakataza, hataki. Mimi naona shua mbona kama anataka kunichelewesha hivi mambo ya elimu, elimu kitu gani? Baba yangu mimi aliniambiaga, nakumbuka aliniambia sikia, wewe si hutaki masuala ya shule. Soma utakapofikia, nitakuwekea beseni lako na matunda. Utakuwa unapita, kwa sababu babangu mimi alikuwa anafanya kazi, alikuwa anafanya driver taxi pale Vingunguti. Kwa hiyo unajua ukiwa unafanya kazi pale kuna makampuni mengi, watu wanauza matunda. Kwa hiyo akaniambia, nitakupa beseni na matunda, utakuwa unaenda kuuza humo sasa. Mimi nikamwambia baba, mimi sitauza hivyo. Ila mimi nitakufanya wewe uamini nilichokuwa nakiwaza ni sahihi. Japo kwa kipindi kile nilikuwa nakosea sana kupambanisha elimu na sanaa.
Ulikuwa darasa la ngapi au form ngapi kipindi unatoroka?
Nilikuwa darasa la 6.
Umeanza ujanja mapema.
Nilikuwa darasa la 6. Mimi nilikuwa napenda sana, mimi nilikuwa napenda kuigiza wewe. Nilikuwa napenda sana kuigiza. Sana, yani sana. Nikisikia tu kuna kundi fulani huko wanaigiza, mimi yani chapu, yani sipotezi muda. Haijalishi na umbali kiasi gani. Niko radhi hata nitembee kwa mguu lakini nifike na nionyeshe kwamba mimi nina, kwa sababu mimi nilikuwa najiamini, mimi najua kuigiza. Yeah.
Kwa safari yako namna ambavyo imeenda so far mpaka sasa hivi, ni jambo sahihi mtu akisema kwamba sasa hivi ni wakati wako?
Yeah. Yeah. Yeah, kwa sababu ninaamini kwenye hustling zangu zote Mungu sasa hata kuna mwangaza ambao yani sijui nisemeje. Mimi nina sala zangu nikikaa nikimuomba Mungu wangu, yani naomba Bwana Mungu, mimi naomba ni iwe hivi, naomba iwe hivi, naomba iwe hivi. Kwa nadhani Mungu anajibu kwa wakati sahihi. Nadhani Mungu ananijibu. Yeah.
Unatamani ifike siku tuchukue tuzo kabisa yani. Japokuwa hoja mashabiki zako washakupa tuzo, wewe ndo comedian bora kwa mwezi huu, washakupa yani.
Natamani, unajua hamna kitu kizuri kama ufanye kitu alafu upate tuzo kupitia hicho kitu, yani kitu ambacho unafanya. Kwa mfano kama kwenye dance, nilifanya muda mrefu, lakini siku ambayo nilipokea tuzo ilinifanya nijifeel kwamba kumbe kuna watu ambao wanaweza kupiga kura vile kwamba Shamo apate, Shamo apate. Yani kuna watu ambao wana enjoy mimi kunitazama. Kwa hiyo kama inakupa nguvu, yani ilinipa nguvu. Kwa hiyo hata hii inafanya najua watu wanapenda na nawashukuru sana. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atawalipa pia kwa ajili ya hilo. Mnanisupport sana kiukweli. Sikuwaza, sikutegemea, ila nawashukuru sana. Kwa hiyo ikifikia siku nikipata tuzo itanipa nguvu, lakini pia nikikosa haimaanishi kwamba itanifanya nione sifanyi kitu. Sio kweli. Yeah.
Ideas zote mara nyingi huwa zinatoka kwake.
No, huwa tuna share idea na mimi kuna muda napata idea namwambia tunafanya. Kuna idea nyingi ambazo yeye amezitoa, kuna idea nyingi ambazo mimi nimetoa, kuna idea nyingi ambazo tunakaa pamoja tunazitengeneza. Ila kwenye hiyo idea, kwa mfano mimi naweza nikaja na idea, ila yeye akanipa namna ya kuicheza hiyo idea. Kwa mfano labda mimi labda niwe mama labda hivyo, yeye ataniambia kwa hiyo kwenye hiyo idea umeona hivyo unavyotaka kuwa, sasa usiwe kwenye namna hii, fanya hivi itakuwa bora zaidi. Yeah.
Hivi nje ya kazi huwa mna ule ukaribu ushikaji kiasi kwamba oya Juma, nimekwama hapa kama ka 30,000 hivi nini?
Ah, Juma mwanangu, oya Juma mwanangu wewe. Juma mwanangu namkubali sana. Ukiacha kwenye masuala ya comedy ni mtu mwenye moyo safi sana. Mwenye moyo safi sana. Yaani safi sana. Mi sometimes sasa nikawa na changamoto nisimwaze yote nikamwaza yeye wa kwanza. Ana moyo safi sana. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Yeah, Mwenyezi Mungu ambariki sana.
Ah, bana, thanks for your time, lakini maswali mawili ya mwisho. Upo kwenye dance muda mrefu sana, una experience ya kutosha. Kwenye dance kuna nini? Au dancers wa Tanzania sasa hivi kuna kitu gani wanakitafuta zaidi? Kwa sababu imekuwa ni ngumu sana kuona dancer wa kike wa Kitanzania amestick kwenye dance muda mrefu. Lazima baadaye atakuja atatoka fulani hivi. Tumemwona Mrs Energy alikuwa kwenye dance kama vile amebukia huko. Tunakuona wewe ti uko kwa Joel. Tunamwona Angel Nyigu chui ameingia kwenye mambo ya vlog. Yaani kuna siri gani kwenye dancers wa kike sana sana?
Cha kwanza mimi nachoona kwa upande wangu, unajua sasa hivi ndio thamani ya dance inakuwa. Lakini zamani ilikuwa ukifanya dance sana sisi watoto wa kike ilikuwa inaonekana uuni. Yaani yule ni muuni. Hata mtu anavokuja kwa mfano kukuapproach anakuja kwenye namna kwamba unaona kabisa huyu mbona mimi anaheshimu, anichukuliaje huyu? Japo nadhani ni baadhi ya madansa ndio wameifanya hiyo, madansa wa kike ndio wameifanya hiyo na hiyo thamani yetu imeshuka. Lakini kwa sasa hivi mimi namkubali sana Angel Nyigu sana. Nadhani anajua Angel ni mdada ambaye amejitahidi kuipa thamani dance. Of course sisi wote tumepambana, lakini unajua kuna namna unaona mtu anafanya kitu mpaka ina maana huyu alikuwa anawaza kwenye namna kubwa kiasi hichi. Unaona eh? Kwa hiyo amejitahidi kuipa thamani dance, kuwafanya wamama wengi waamini kwamba kumbe dance ukiwa unaweza kuwa mtu wa kike na ukafanya dance na ukafanya makubwa. Yaani isiwe tu uuni. Kwa hiyo kwenye kuhamia upande mwingine, kwa mfano kama mimi kwenye comedy, mimi nadhani ni miongozo tu, Mungu anatuongoza.
Bwana, umeridhika?
Yeah, nimeridhika kabisa.
Kabisa.
Japo na timu yangu, I mean timu yetu, mimi na wenzangu, four of us. Yeah.
Nyie unoma kabisa nyie. Yaani mkikutana ni kama vile kuna akili moja inaondoka nyingine inabaki.
Yaani sisi tukikutana kwamba sisi tukikutana tunaweka akili, tunazikusanya akili zetu zote tunaweka pembeni. Haya jamani, tufyatuke sasa. Yeah. Japo sio kwenye namna ya kufyatuka kwa sababu ni tumeona mimi na wenzangu tulikuwa tunafanya vitu muda mrefu sana. Muda sana. Sema tulikuwa tu hatukuwa na hilo wazo la kusema tushuti tuposti. Lakini yani mimi na wale tunaweza tukakaa kwenye namna ya kawaida tunapiga story, lakini ukija wewe ukisikia story yetu mbona kama sio lazima. Yaani ni watu ambao tuko free sana tukikaa kwenye hivyo. Four of us tunawaahidi tu mambo mazuri sana. Tunaona pia kingine macomedian wa kike ni wapo ila sio wengi sana. Kuna watu wanawake wana talent hiyo lakini wanaogopa, kama ambavyo mimi mwanzo nilikuwa naogopa. Unaona kama mbona unaonekana kama chizi, mbona unaonekana kama hivi, lakini niwaambie mimi sasa hivi naona kitu noma, yani na proud sana, na enjoy sana. Naona kuna mtu kabisa, kuna DM nyingi sana sana wadada wananiambia mimi nataka kuwa kama wewe, naomba unisaidie, naomba nini. Naona kumbe okay, mimi kuna watu ambao nawa inspire kufanya hichi kitu. So follow for us, tunawaahidi mazuri. Kwa sababu me don't care na four of us don't care, kama ambavyo Baba Karen you care. Ko yeah.
Sasa hivi umewacha wapi sasa?
Bakari nimempa dawa kukalala za usingizi, sitaki fujo muda huu.
Kwa una uwezo wa kuact sehemu yoyote muda wowote.
Muda wowote, sehemu yoyote, wewe tu niambie action. Basi.
Sasa kwenye kufunga kipindi mimi nataka atuletee timbwili kidogo. Au kameraman wangu anasemaje? Alete timbwili fulani hivi.
Hamna, nimefunga.
Afu ni Muislamu?
Yeah, Muislamu.
Sio ulipiga dua mpaka Baba Karen mwenyewe akashangaa.
Amini, mi kwa swala la dini. Muje babangu imamu eh? Babangu imamu. Wallahi wa billahi. Babangu imamu, mamangu swala tano. Kwa mimi nimelelewa kwenye mazingira ya dini na anaijua alhamdulillah. Kwenye maisha, kwenye namna ya kutafuta riziki, Mungu yeye ndo anajua, lakini mimi ni Muislamu safi na naipenda sana dini yangu. Baba yangu ni imamu na mamangu ni swala tano. Yaani mimi kwetu dini imelala.
Imam nani?
Jumbe.
Imam Jumbe huko sasa hivi akiscroll Instagram inakuwaje?
Ana babangu simu ya sasa. Ana simu ya I mean ana Android wala iPhone ana.
Sheikh, mambo ya mtandao mtandao.
Sio vitu vyake. Yaani babangu sio vitu vyake kabisa. Sio vitu vyake, yeah.
Ila mama Na anaona.
Mama anayo. Anayo na anaona.
Kuna zile shoga yangu umeua.
Anayo, mamangu anayo. Mamangu mwanzoni ni kama alikuwa anaona sana sana kwenye upande wa dance. Ni mimi ndo nilikuwa nataka. Unajua hivyo sijui ipo kwenye namna gani au sijui wao wazazi wangu walikuwa wanaona kwenye namna gani. Lakini sasa hivi kwenye upande wa uigizaji naona mimi mama yangu hajawahi kuniambia kwenye upande wa dance akaniambia umeua, umefanya vizuri, hajawahi. Lakini kwenye kwa mfano kama zile Zegai zile, mimi mama yangu Zegai zote amekuja. Zote wallahi wa billahi, mama yangu Zegai zote amekuja. Hakuna Zegai ambao zile I mean tunafanya live pale ambao hajawahi kuja. Zote yupo pale ananiona na ananisifia. Kwa hata yeye naona amependa sana upande huu kuliko upande wa dance.
Na ndio maana mambo amepa. Basi kwa sababu umefunga, tuage kwa aibu basi.
Aya, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi. Funga zetu zikubaliwe. Ndio hivyo.
Kuna comedians wengi sana ambao wanafanya poa sana kwa kipindi hiki. Mimi ningetaka unipe list ya comedians wako ambao wanafanya vizuri sana na unawakubali kwa upande wako.
Tukianza kwenye comedian wa kike, mimi ma comedian wote wa kike nawakubali. Wote nawakubali sana. Na kuna vitu vingi ambavyo najifunza pia kupitia kwao. Yaani kuna muda naweza kashika simu nikamwangalia. Yaani mimi hakuna comedian wa kike ambaye simfuatilii. Yaani kila comedian wa kike mimi namfuatilia na namkubali sana. Na napita kwenye njia zenu. Yaani Najifunza ya sana.
najifunza yani.
Kwenye comedian wa kiume wote nawakubali. Steve Mweusi namkubali sana na yani sana. Na hata mwenyewe kwa siku nishakutana naye nikamwambia namkubali. Aza Boy, Zegai, comedian wa kiume wote Zegai nawakubali. Wote nawakubali yani hey, ni wakati tu. Yani ni wakati tu. Tuwape muda tu. Tuwape muda. Hilo nawaambia ni makomedian wakali sana. Sana. Yeah.
Kwa hiyo hapo nime note kwamba kwa upande wako comedians wengi, yani karibia wote ambao wanafanya poa kwa.
Yeah, kabisa. Karibia wote wanafanya poa sana. Sana.
Na yupi ambaye unatamani next ufanye naye kazi yani ile?
Ukimtoa JolMaster.
Ukimtoa JolMaster ambao unatamani kufanya naye kazi huu next time huyu itakuwa noma.
Joti, Steve Mweusi. Yeah. Yeah.
Tunaweza tukakuona kwenye meme kwa pale.
Yeah, inshallah.
Shukran sana.
Aya, shukran.